Ana muda gani na timu?
Bana, sikiliza, sikiliza.
Yaani
Taifa Stars wamekuja makocha wazungu, wamekuja makocha wa Kiafrika, alikuwepo Emmanuel Amunike, unamkumbuka?
ndio. Ndio.
Mpaka makocha wazao wamekuja, lakini Taifa Stars yetu ni ile ile. Sawa, kinachotokea tunahitaji kutengeneza wachezaji kutoka ngazi ya chini na wachezaji hao kupata nafasi. Mimi siku moja
Yeah. Na hiyo ndo hata mimi jana niliongelea.
Sasa katika kitu ambacho umeongea point hiyo ndo point.
mimi siku moja nilishawahi kukaa hapa na nikazungumza.
Yeah.
Ukiona mataifa ya wenzetu namna ambavyo wanatengeneza project zao za timu ya taifa, wanazingatia sana project za nchi za wenzetu.
Yeah. Yeah.
Una wachezaji timu ya taifa under 17, namna gani ambavyo unaweza ukawaendeleza hao wachezaji ukaja kuwatumia kwenye kikosi chako cha wakubwa. Ni nadra sana leo hii kuwa na wachezaji ambao ni under 17 alafu wanacheza hapa hapa local leagues. Unaweza ukawa na wachezaji hawa alafu ukawagawa katika academies ambazo zipo nje ya nchi yako.
Yeah. Yeah.
Ndicho ambacho tumeona wamefanya mataifa wenzetu.
Yeah.
Ndio.
Sio Nigeria,
Madagascar, Cape Verde,
Madagascar, Cape Verde, South Africa.
sio wote wamekuwa na projects za namna hiyo.
Senegal.
So sisi tunahitaji kuwa na urafiki wa namna hiyo ili kuweza kupata national team bora. Yaani kuna wakati mwingine tunaweza tukawa tunapigizana kelele na hawa akina Faisal sasa hivi, lakini ni kama tunawaonea tu.
Yeah, of course.
Ni wachezaji ambao asilimia kubwa wanakutana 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 ni kipindi hiki, lakini ukiona wenzetu ni kikosi ambacho unaambiwa hawa walikuwepo tangu wakiwa na umri wa miaka 17 pamoja. Of course tunawafahamu wale akina Victor Osimhen wa timu ya taifa ya Nigeria.
Yeah.
Ndio.
So yani sasa hivi ukisikia mdau anasema hatuielewi timu yetu ya taifa inavyocheza, huu ugonjwa wa kuto kuielewa timu ya taifa ni tangu miaka hiyo akina Nurdin Bakari wanacheza hiyo national team. Ni kwa sababu every year tunarudi na tunatengeneza timu mpya ya taifa. Sasa
Hatuna project.
hapo ndio swala la msingi, if kama tunataka twende kwenye stage nyingine hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini hapa sasa hivi tukianza kutafutana huyu na huyu na huyu na huyu, tunatengeneza chuki ambazo
Basi
Yeah.
hazina msingi wowote.
kwa hiyo wanaohusika kutengeneza hiyo project wanabidi walifanyie kazi, kwa sababu
Tachukiana bure kweli.
Exactly.
hiyo ndo engo ambayo ni ya umuhimu
Yeah. Na project haichukui, yani project ya football team kwa maana national team sio ya miaka 5, sio ya miaka 7, inaweza kata
kabisa.
I invest.
miaka 15. Yeah.
Sikiliza, miaka 15 mingi. Anzia hawa hapa under 17.
Yeah.
Hawa hawa under 17.
Mpaka kuja kudeliver sasa.
Hawa hawa under 17 uliokuwa nao.
Yeah.
Kwa sababu unajua kuna mpango kazi wa namna nyingi sana kwenye hizi national team.
Yeah, kwa maana yeah.
Unaona mfano hao Cape Verde. Hao ni aina ya nchi ambazo zimeamua kuwachukua diaspora wao.
Yeah.
Yaani asilimia kubwa wachezaji ambao wanatumika hayo mataifa, sio Cape Verde au unaona sio Madagascar, wengi wao hawatoki pale pale kwenye nchi yao.
Kabisa.
Hawachezi hizo ligi. Anacheza Portugal ligi daraja la tatu, anacheza Portugal ligi daraja la pili, anacheza France ligi daraja la pili.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hao diaspora wao ndio wanawachukua kuja kutumika kwenye kikosi chao cha national team. Ni sawa sawa na wakati fulani Tanzania sisi tulitengeneza wale wachezaji akina Tarin, wale diaspora kadhaa, akina Adi Yusuf walikuwa wanakuja hapa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Sasa Mwalimu Hemedi alipokuja amekuja na mpango kazi wake, kwa sababu mwalimu aliyepita yule Mwalgeria yule ndiye ambaye alikuwa na aina ya wachezaji hawa ambao walikuwa wanaongeza kwenye kikosi chake au diaspora.
Ndio.
Sasa kila kocha anapokuja anakuja na mpango wake, na hauwezi ukamlimit coach kwa sababu ninyi wenyewe hamjatengeneza hizo strategy labda za miaka kadhaa. Mnategemea kocha anapokuja ndio atengeneze mpango kazi wake.
Kwa
Sijui kama tunaelewana vizuri.